Subscribe. Subscribe so that we can proceed for today's reaction. Please subscribe on this channel if you are a new member. Please, please, please subscribe. Guys, Johana Ng'eno anasemekana atazikwa na tochi. Johana Ng'eno. Everyone knows that Johana Ng'eno aliweza kukumbana na mauti pale siku ya Jumapili Nandi kwa helikopta iliyoweza kupata ajali na wakaweza kufa takriban watu sita, lakini inasemekana kuna kitu ndani mwake ambacho kinalazimu watu ama familia iwe ya Johana Ng'eno iweze kumzika na tochi. So watch this video but remember to subscribe on this channel. Please, I'm requesting subscribe on this channel.
Tunasika Mheshimiwa Johannes Ng'eno na tochi. Pia Mheshimiwa George Natembeya, kwa sababu wewe unajua hii mambo mzuri kabisa ya Watiriki venye tunafanyanga. Bwana Cherargei anajua hakuna. Mimi ningesimama hata kotini hivi nitasema Mheshimiwa Cherargei aletwe kotini atoe ushahidi ya kutosha kwa nini Mheshimiwa Johannes Ng'eno amekufa. Saa hii amesema watu wamsumbue, kwani wewe watu wasikusumbue na wewe ndio umesababisha kifo ya mwenzako? Kwani Johannes Ng'eno si ako na watoto, ako na familia, ako na bibi, ameacha bibi mdogo. Bibi mdogo msichana wako na 27 years, anaachia nani? Saa hii anakaa ubweke. Wewe Senator Cherargei, saa hii wewe uko na familia yako mna enjoy. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Cherargei, tunasika Mheshimiwa Johannes Ng'eno na tochi, na ikisima inasima na wewe pia. Hakuna venye utaweza kuza mtu mwingine. Sisi kama Watiriki tunaenda pale pale Nandi, tuende tusike Mheshimiwa Johannes Ng'eno na tochi. Na sisi tunaenda Nandi kusika Mheshimiwa Johannes Ng'eno na tochi.
Tunaenda Nandi. Ukweli tunaenda Nandi.
Na tochi ikisima, Mheshimiwa Cherargei, kama ulihusika kwa hiyo kifo, wewe pia unasima na hiyo tochi. Hatutaki mchezo saa hii. Saa hii mambo ni tochi.
Kwa hivyo tunaenda Nandi.
Na kama hatutamsika na tochi, tutamsika na nyundo. Mambo ni mawili, kama sio tochi ni nyundo. Wewe utasikia tu nyundo usiki na kukonga kwa kichwa, na una pia hiyo nyundo itakukonga vile hujawahi kongwa. Mheshimiwa Johannes Ng'eno, sisi kama watu wa kutoka Tiriki tunakuja pale Nandi Hill na tunakuja na tochi na ingine tunakuja na nani na nyundo. Kama tochi haifanyi kazi mzuri, nyundo itafanya kazi, na tutajua venye tutafanya hiyo maneno.
Na mimi nitakuwa
Na tutaki hiyo mazishi, hatutaki serikali ikuwe karibu, na hatutaki kanisa. Sisi hatutaki kanisa.
Politics.
Sisi wanasiasa muende mkae State House. Sisi tunataka kwenda kusika mwenzetu kwa njia mzuri, na sisi tunataka kuwakaribisha viongozi pale kwa hiyo mazishi. Kiongozi wa kwanza Fred Matiang'i, kiongozi wa pili George Natembeya, kiongozi wa tatu Mheshimiwa Rigathi Gachagua, kiongozi wa nne Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kwa sababu huyo alikuwa kijana yetu na alikuwa anatusaidia siasa ya pale Rift Valley.
Natembea takuwa. Budi Matiang'i. Kama natembea takuwa pia mimi nitakuwa.
So sasa sisi tunataka kuja kusika ndugu yetu kwa njia mzuri.
Wewe Riggy G wa Munyoro, tafadhali sana, tafadhali, naona ni kama umefurahia vile Ng'eno ametuacha. Sisi kama marafiki yake tuko na huzuni mingi sana. Familia ya Ng'eno iko na huzuni, watu wa Emurua Dikirr wako na huzuni, watu wa across Kalenjin wako na huzuni, watu wa Kenya wote wenye wanajua na Ng'eno wako na huzuni. Usituletee mambo ya siasa na usituletee hiyo ujinga imejaa kwa kichwa yako. Wewe umejua Ng'eno juzi, I think umejua Ng'eno kama ni mwaka mingi, labda mwaka 5, kwa sababu hata ile wakati uliingia bunge mara ya kwanza ulikuwa tu mtu jua kali. That's why unaona uko na kasoro. Ulipewa ukuwa naibu wa rais hukumaliza mwaka 2 kwa sababu ya mafi iko kwa kichwa. Leave family of Ng'eno, leave people from Emurua Dikirr, from Narok County, across Kalenjin, across Kenya. Let us mourn in peace, please. Usituletee hiyo tabia yako, umezoea tu kuropoka. Jana ulitangaza kifo ya Ng'eno, familia hawajajua, hakuna mtu tunajaribu kuhandle upande ingine.
Umepanda juu ya gari umetangaza kifo ya Ng'eno. Hiyo pang'ang'a, hiyo kiherehere yako hiyo nilikuletea mashida yote uko nayo mpaka sasa hivi. And I can assure you, Gachagua, hautawahi kuwa mtu Kenya hii. Hata Mungu hawezi kukubali kuwe mtu because you are an evil man. Wewe ni shetani. Nimeona vile umeongea kanisani leo, yaani hata una utu. Ulifurahia vile Ng'eno amekufa? Wewe hujai tumia helikopta kwa muda, ni hii tulia tukupandisha juzi, hii ndio kiburi kamea na ujinga. Si wengine tumetumia helikopta zaidi ya miaka 20. Hiyo weather ilikuwa inaonekana, hata nimekutumanishia hiyo video ndio uangalie vizuri, ni kama ukiona kwa wengine ni kama hautaelewa. Mimi mwenyewe nimekutumanishia kwa simu yako. Ile makosa ilipatikana, although siwezi sema nakata kesi. Hiyo pilot alikuwa amepata emergency landing kwa sababu weather ilikuwa mbaya. Hatujui tu ni nini tena ilimbadilisha akaamua kuruka tena. Kuna watu walikuwa pale wakiona hiyo ndege ikiamuka, na kuna watu walikuwa wamekimbia pale kuona ndege imeshuka emergency. You are talking, unaanza kutaja majina ya watu. Leave us alone. We are mourning na hatutaki ujinga. Na I can tell you, Mr. Wamunyoro, hautawahi kuwa kitu Kenya. Hata Mungu hawezi akakubali. You are an evil man. Wewe ni mtu umebeba matope mingi sana kwa kichwa yako na speed, ndio unaona penye huko sahihi. Leave us alone. Wacha watu wa Emurua Dikirr wa mourn kwa amani. Wacha watu wa Narok County wa mourn. Wacha watu wa Kipsigis Land wa mourn. Wacha Wakenya wengine wote wa mourn. Across Kalenjin we are mourning. Tafadhali utuheshimu, na hatuje kuomba chochote, na hatuje kuomba ukuwe spokesman wetu, na usifikiri unaweza ati kugonganisha viongozi wetu kwa sababu ya hiyo ujinga yenye umezoea kugonganisha watu. Kenyans, they are not stupid idiots.
Hey, karibu tena kwenye mtandao ama kwenye chaneli yangu. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kukutana na hii video, huyu ni wako Mike Ans K254 Reaction. Na kwa wale ambao wanarejea kutazama video zangu, yani returning viewers, naomba asante sana na waambia asanti na hongereni, muendelee kuwa na moyo huo huo. Na wale ambao ni wageni na wangependa kupata video kutoka kwa Mike Ans Reaction, naomba tu waweze kufata hii procedure. Cha kwanza, click hiyo bell ambayo unaona kwenye simu yako, hiyo subscribe, we Kiswahili balaa, subscribe kwa hiyo channel. Kisha cha pili, comment kwa hii video. Cha tatu, like the video. Hivyo vitu vitatu, kisha uturn on your notification, whereby tukiweka tu chochote kwenye mtandao nawe utaweza kukipata moja kwa moja kwa uchambuzi wa siku ya leo. Watazamaji wapendwa, tuanze kwanza na habari za pale awali. Cyrus Jirongo. Cyrus Jirongo alipoaga dunia, watu walichukulia kwamba ni jambo rahisi, wakaweza kusema ya kwamba Cyrus Jirongo amefanya ajali ama amepatikana amegongwa na gari, na wakasema ya kwamba Cyrus Jirongo aweze kuzikwa. Lakini familia ya Cyrus Jirongo ambayo ni Tiriki elders wakasema no, wanazika mtu wao na torch. Na waliposema kwamba wanazika mtu wao na torch, kuna watu kwa siasa wakasema, "Oh, there is no need of traditional things. Oh, hizo vitu za traditional ziliisha. Sasa tufanye vitu kimature na tuachane na vitu za traditional." Lakini familia nayo ikawa imekaa ngumu, inasema ya kwamba ni lazima Cyrus Jirongo aweze kuzikwa na torch, na ikawa inasemekana ya kwamba atafanyiwa hivyo hiyo kimila. Sasa mwingine aliweza kuaga dunia siku ya Jumapili, ambaye ni mbunge ama member of parliament, na ni mtu ambaye kwa hakika ni mtu maarufu na ni mtu ambaye amekuwa na usemi mkubwa sana. Akawa ni mtu mwenye usemi sana, sio mwingine bali tunazungumzia Johana Ng'eno. Johana Ng'eno Alipokumbana na mauti yake akitoka sherehe, wakiwa ndani ya ndege takriban watu 6 na rubani wao ambaye anaitwa Were, na huyo rubani amekuwa rubani wa Raila Amolo Odinga kwa muda, na yeye ndiye amekuwa anaendesha ndege. Ukiangalia video ambazo zipo ya kwamba yeye ndiye alikuwa anaendesha ndege ya Azimio la Umoja, na akawa yeye ndiye anaendesha hilo ndege ama hilo helikopta. Lakini hivi majuzi ameweza kukumbana na mauti yake kule Nandi, na inasemekana ya kwamba Johana Ng'eno ataweza kuzikwa na tochi. Ni kwa nini azikwe na tochi? Ni kwa sababu inasemekana ya kwamba kuna siri ambayo imefichwa kwenye kifo chake, kwa hiyo ajali iliyofanyika. Na ukiangalia hata Rigathi Gachagua ameweza kusema ya kwamba kuna kitu ambacho kiliweza kufanyika ili Ng'eno akaweza kukumbana na mauti yake, na hapo ndipo utaona ya kwamba mbunge wa Kapsaret sio mwingine bali Oscar Sudi akiweza kusema ya kwamba Rigathi Gachagua aache kuchukulia mzaa ama aache kuingisha siasa kwenye wakati ambao ni wakati mgumu kwenye familia ya Ng'eno, kwa sababu Rigathi Gachagua inasemekana ya kwamba ameingiza ndani siasa na kuanza kusema ya kwamba kitu ambacho kilifanyika ni kitu cha ukatili na ni kitu ambacho kiliweza kubuniwa. Na ukiangalia kwamba wale walioaga dunia, kuna kijana ambaye alikuwa photographer ambaye ni kijana mwanarika ambaye kwa hakika alikuwa na mambo mengi ya kuweza kukamilisha. Kuna mwalimu ambaye kwa hakika barua zake ziliingia tu hivi majuzi, akawa amepata shule ya kiserikali kufundisha, na akawa na matumaini kwa mamake, akieleza mamake ya kwamba ataweza kumpa zawadi ya nyumba, yani kumjengea nyumba ikiwa ni kama zawadi ya kumweza kumsomesha, na akakumbana na mauti yake pale kwenye hiyo ajali ya ndege. Na bila kusahau pia, palipo mabaya hapakosi mazuri. Kuna binti ambaye kwa hakika yeye ni shujaa, aliweza kung'ang'ana hata na akaweza kumwokoa mtu mmoja. Hongera sana na wacha Mungu akakutende mema popote ulipo dadangu. Na kwa hakika kuna watu ambao wameumbiwa moyo wa chuma na moyo wa ukakamavu, na ndiposa naweza sema ya kwamba licha ya yote ambayo iliweza kufanyika, mimi huwa namaliza nikisema yule ambaye anajua ukweli sio mwingine bali ni Maulana tu, kwa maana sisi tutasema mengi, atasemwa kwamba huyu ndiye aliyesababisha hili, yeye alitenda lile, lakini the only say is only God knows the truth. So if you are watching this video wherever you are, please, I want to tell you that remember to subscribe on this channel so that this channel can go viral. Please subscribe, then God will bless you. Thank you as you are doing so. May God bless you so much. Yours, Mikeann's K254 Reaction. Thank you.
Mheshimiwa Kiborek. Kwa wale ambao walishika vizuri, Mheshimiwa Kiborek alikuwa anasema wale vijana hapa wanaongea yale maneno mmesikia jana, juzi na ile mambo tumeona, tunaielewa ya kwamba wanatumika na vinyangarika wengine ambao wanajaribu kutisha serikali yetu. We want to warn you wherever you are that we know, we are aware that you want to abuse a number of our very culpable young leaders. We will deal with you. We know we've come here to mourn Honorable Johana Ng'eno. Everyone who is coming here is coming in to mourn Honorable Johana Ng'eno. Whatever has happened, relevant government agencies have taken over. It is nonsense for a leader to begin speaking when he is not the agency undertaking investigations. Kwa hivyo tunasema nyinyi mtuachie shida yetu tubebe na ndugu yetu tumweke tumlaze mahala pema peponi kwa amani na mapenzi kama jamii, kama serikali.
Hiyo mambo ingine ya siasa, usitumie kifo cha ndugu yetu Johana kupiga siasa, haswa zile siasa zenyu za ujinga, hiyo hatuwezi tukakubali. Mheshimiwa Kiborek, tafadhali ukimalizia ili nimpatie nafasi. Nimeambiwa kuna jamaa mwingine hapa atapewa nafasi dakika 2 tu aonekana hapa.
Asante sana. Tulikuwa tunasema and we wanted to say, sababu tumeongea nyumbani zaidi sababu ya mauchungu ile tuko nayo. Na mauchungu inaweza semwa tu kwa lugha ya nyumbani juu ndio tunaelewa zaidi. We wanted to say kama jamii, kama taifa la Kenya, kama watu ya hii eneo, tunaomboleza ndugu yetu Johana Ng'eno. Johana Ng'eno was not only a leader of Emurua Dikirr, but he was a national leader. He was a leader of the entire nation and he was a regional leader that he was respected so much. And we want to ask those people who want to use Johana Ng'eno to scavenge on Johana Ng'eno's demise to do their politics, that to give us a break. Allow us to mourn our brother in peace, allow us to bury our brother in peace, and wait for us outside the podium after we've laid our brother to rest. And as the government do their investigation to know what really caused the death of our brother, we want to ask those people who scavengers, who want to scavenge on the death of our brother and do politics, that we don't have room for you. At the moment we are mourning, we don't have kind words for you, but we will just restrain ourselves because we are mourning our brother. After our mourning, we will deal with you perpendicularly and tell you who you are, because you are scavengers. Nyinyi ni mafisi, ili wanataka kuokota kila kitu kwa barabara na watumie kwa siasa ili uweze kukuja kudhuru na kuumiza mauchungu yenye tunapitia. Ni kama kuweka sindano kwa kidonda yenye tunapitia. The pain is deep, the pain is personal, but we are trying to collect ourselves and restrain ourselves because we are mourning a leader who is to us. Johana Ng'eno is in the league of Malcolm X, a very brave leader, a leader in the leagues of Nelson Mandela, a founding father of Emurua Dikirr, and a leader in our community and this nation that is so respected dearly by its people. We want to ask those people who are trying to do politics to give us a break, especially that stupid idiot called Gachagua.
Aya. You know, it had to come. The stupid idiot had to come. We are people who are smart and we'll deal with you when that time comes. Nimeambiwa kuna mkutano inatakikana huyu kiongozi na wengine hapa waende. Mheshimiwa Joyce, ndakusimamia pia kwa sababu ya heshima ya masaa na ile mkutano tunaenda. Kwa hivyo Mheshimiwa Joyce Azila anakuja. Nyinyi watu wa nyumbani msitumike